Ambayo ipo karibu yako tu.
Bando kwanza unajua mimi nimejuana na Bando kabla ya Chama la Wana. Na mimi na Bando ilikuwa tufanye ngoma kabla ya Chama la Wana. Umeona? So mimi na Bando collab yetu ilikuwa ni kitambo, ni toka home mpaka huku tumekuja tumekaa. So ni kitu ambacho unajua mimi nikitaka kufanya ngoma na mtu huwa sikurupuki tu ati njoo tufanye ngoma, unajua. Mimi naweza nikakwambia leo tutakuja tufanye kitu. Ndio tukakaa hata miaka miwili mitatu ndo tukafanya, kutokana kila kitu kina wakati wake. Mimi nadhani huo wakati ilikuwa ni wa Bando. Na Bando mimi ni mtu ambaye nimeongea naye toka kitambo kuhusu hiyo issue na ilikuwa tufanye, sema tu mambo yalikuwa mengi hapa na pale, unajua muziki una mambo mengi. So ndo hivyo, afu kuachia ngoma inahitaji timing, so naachia tu ngoma nini. Unajua kiufupi mimi saizi sifanye mziki wa masela, eti masela wanione nafanya mziki. Nafanya mziki biashara. Nafanya mziki watu wamjue BuseBoy ni nani na anafanya nini. Sifanye mziki eti watu mtaani da ngoma kali ngoma kali ngoma kali nafanya mziki. Mimi nafanya mziki kwa kutoka moyoni na nafanya mziki kwa sababu naupenda mziki na nafanya mziki biashara. So nadhani kwenye biashara yangu ya mziki huu ndo wakati wa kuionyesha biashara kwamba biashara yangu ni ipi na bidhaa yangu naipeleka mjini kwamba ni hii hapa. Naamini itapokelewa.
Na BuseBoy wanasaka madoo na BuseBoy ambaye anakuja kwa na track nyingine ya Kibunda. Je, tofauti yao ni ipi na BuseBoy huyu ambao tumewazungumzia wote wawili? Tunaona wapi baada ya miaka 5 mbele, kwa sababu imepita muda mrefu toka BuseBoy last year ndo tumefahamiana na ngoma Nasaka Madoo na sasa hivi tena Kibunda, tunamuona wapi BuseBoy?
Na kwanza ukiongelea BuseBoy na Sakamado. Yeah, so na Sakamado najua ni big hit bro, sema ilikosa support tu. Yeah, na Sakamado ni big hit, ni big song. So nilikuwa ni ngoma kubwa sana ambayo niliwahi kuifanya. Na ni ngoma kubwa sana ambayo yani tuseme yani na Sakamado, kwanza unajua wengi walimzoea BuseBoy kwenye trap, sawa? Sasa hivi tuna switch, sasa hivi tuko kwenye hii hapa ni tofauti kabisa na trap. Nadhani nisiongelee sana ila watu wasubiri tu kazi. Nisiwamalizie utamu wote wakalizika. Yaani sasa hizi inabidi niwaachike watamani kuipata kazi. Hii ni ngoma kali bro. So ni ngoma kubwa sana Kibunda. Na BuseBoy anasaka madoo na sasa hizi Kibunda ni BuseBoy. Yaani BuseBoy anasaka madoo na wasaizi. Na maana wasaizi kuna utofauti na kuna ukuaji kidogo tumefikia fulani, si unajua? Yeah.
Umezungumzia Nasaka Madoo ilikuwa ni track kali sana, lakini tukiangalia Nasaka Madoo na Kibunda design kama story inaweza kuwa ni aina moja. Kibunda tunazungumzia swala zima la pesa, au sio? Yeah. Nasaka Madoo lakini vivyo ni pesa. Yeah. Idea imekaaje na kwa nini ulichagua kutumia jina la Kibunda na wakati Nasaka Madoo imeshatangulia?
Yeah, hii unajua nasaka madoo, yani pale ninaongea natafuta pesa, umeona? Sasa Kibunda ina maana nimeshazimeki, ndio maana nakwambia heshima Kibunda. Umeona? Ina maana kwenye nasaka madoo nilikuwa natafuta. Ila huku heshima Kibunda, yani ina maana nimesha meki nini? Ina maana tayari ninazo hela zenyewe. Za nasaka madoo nilikuwa natafuta sina kitu. Ina maana sasa hivi tumekuwa tuna meki. Kwa hiyo tofauti yake ndio ambapo ukiangalia kwenye Nasaka Madoo kuna kazi nyingi zimekuja juu yake. Imekuja Changanya FT Kid Golden, imekuja Wana Force FT la Maji Moto, imekuja Kwani Wewe Ni Nani Session. Kuna kazi kibao zimepita hapo. Kwa hiyo kuna mtiririko wa kazi. Alafu ukiangalia Nasaka Madoo ni ngoma ambayo nimeifanya ina kama 2 years size. Umeona kama miaka miwili size Nasaka Madoo ni kitambo. So sema ni ngoma ambayo haichuji. Umeona? Ya ndio hivyo.
Na mipango imekaaje kuhusiana na issue zima ya album, kwa sababu tunaangalia sasa hivi game ni kama limerudi miaka 10 iliyopita. Zamani wasanii walikuwa wanaachia, hawaachii single, wanaachia album. Wakaja wakatupigia EP, extended playlist, wakaja wakatupigia single. Sasa hivi wasanii wakubwa wamehamia kwenye swala zima la album. Vipi kwa upande wako wewe, tutegemea album yoyote?
Sasa hapo unajua inafikaga sehemu tunaongea, umeona? Unajua mimi nikisema kwa saizi eti na mimi BuseBoy najitangaza, oh na album na mimi, itakuwa uongo. Umeona? Mimi saizi uwezo wangu labda naweza nikaachia EP. Umeona? Kwa sababu album, ukizungumzia album kuna mtiririko wa kazi nyingi ndani ya album. Kuna ngoma nyingi ndani ya album ambazo ukiangalia kwa uwezo tulionao saizi BuseBoy, na ushasema muziki sijui management, lakini tumekwambia management hamna, ila ukisema kwenye upande wa album hatujapata bado mtu ambaye anaweza akasimamia mchongo tukatoa album tukaachia album na tukaipromote album ikapokelewa. Ila kwenye uwezo wa kuachia EP, unajua EP hata kama kazi zikiwa 4 3 EP. Umeona? Uwezo wa kuachia EP tunaweza tukaachia kwa sababu na nina mpango wa kuachia EP soon. Kwa ndo hivyo. Yaani ina maana ukiongelea album, kwenye album bado kwa sasa.
Yeah, wengi wanasema, wasanii wengi ambao wamepita wanasema kwenye game kwa sasa hivi kuna kukunjiana sana. Hilo swala kwako imekaaje kwamba wasanii tunakunjiana sana, hata kuja kwenye upande wa collab una ngoma yako kali, kuna ile kuzungukana. Na hata juzi tumeona kuna huyu msanii wa Rayvanny ambaye ameweza kutangaza hivi karibuni, na hapo unasema kuna mchezo ambao ulichezeka kwamba ngoma itakiwa atoe na mwenzie, unaona, lakini kiasi yaani kuna namna ambayo imetumika kwamba ile ngoma isiweze kuachiliwa, na maana wasanii wanakunjiana sana. Kwako imekaaje labda?
Kwanza huo msanii wa Rayvanny ngoma alikuwa anataka sijui atoe na mwenzie yupi huyo?
Yuko msanii kabla kuwa kutangazwa kwa Next Level alikuwa na ana single na msanii mwenzie. Kwa hiyo baada ya kuwa ametangazwa sasa hivi design kama vile anamkunjia mwenzie, na hii imejenga image kwa baadhi ya wasanii mtaani, au sio? Na mashabiki wanaamini kwamba wasanii wa kibongobongo kukunjiana kwingi, tunaweka sana roho ya korosho. Kwako imekaaje labda?
Kwenye kukunjiana. Da. Kunjiana mimi nasikia sikia, ila in short mimi mwenyewe sijawahi kukunjiwa. Kutokana na mimi mwenyewe sio kama ni mtu sijui namfuata mtu. Yaani unajua mimi kufikia nikamfuata mtu, mimi namfuata mtu nikiwa na target zangu kwa yule mtu. Simfuate tu mtu eti oh sijui nini, tu kwa vile sijui msanii mkubwa sijui nini ndo nimfuate fuate ile, si unajua? Kwa mimi sinaga hizo. Ina maana kati ya mambo ya kukunjiwa nayasikia kwamba ila yapo, sio kwamba yapo. Watu wanakunjiana hata mtaani, hata kama sio wasanii, sio nini, watu wanakunjiana kweli. Umeona? So kitu cha kukunjiana, mimi binafsi sijawahi kukunjiwa. Ila ukiangalia wasanii wengi wa Bongo, of course Tanzania, ni wasanii ambao kiufupi yani katika kazi zetu na katika mziki wetu tunaofanya sisi bwana, ukiangalia asilimia kubwa hatusapotiani. Yaani kiufupi wasanii hatupendani.
Ndio kukunjiana.
Umeona? Ila sasa ukiangalia hatupendani kwa sababu gani? Unakuta huyu mtu hana kitu. Sawa, au huyu mtu ni mkali kumzidi mwenzie, si unajua? Sasa wewe unakuta huyu sawa yuko juu, anamuona huyu yuko chini. Alafu huyu yuko chini anaona ni mkali. Sasa unakuta mtu anahisi huyu anaweza kama akija atanipoteza hivi.
Nipiga gap.
Sasa mimi nahisi hicho ndo kinafanya wanakunja. Kwa sababu wanaogopa ogopa, kwa sababu vijana sasa hivi tunakuja na moto. Yaani kifupi wajipange kweli kweli. Kwa sababu sisi tunakuja na moto, na maana uko juu kama wenyewe wameshafika juu wamelizika, sisi tunakuja na moto kwa sababu sisi tunataka kutoka, unajua. Ni tofauti na msanii ambaye ameshatoka anafanya mziki sasa hizi kalizika. Sisi tuna hasira na game. Tunakaa kila siku tunaumiza vichwa, tutoke na kitu gani jamii tupokee, tufanye kazi gani nzuri ili ipokelewe mjini. Kwa hiyo sisi tunakuja na moto. Kwa hiyo lazima wanakunja tu, kwa sababu ukiona moto wa vijana wanakuja na moto. Ya ni hivyo, ila mimi nachoshukuru Mungu sijawahi kukunjiwa. Naishi fresh na walionizunguka na wafanya nao kazi ya mziki na wapiga nao kazi kitaa, wasanii ambao mimi nawafuata hawajawahi kunikunjia, wote wananisupport, wananishauri, mdogo wangu bwana, mziki uko hivi, fanya hivi utafika hapa. So ni hivyo.
Na katika harakati zako zote hujawahi kumwomba mtu collab akakwambia bwana kwa sasa hivi siko tayari, na mwingine akwambia labda nigee milioni? Hujawahi kukutana na hiyo kitu?
Hayo mambo yapo bro.
Yapo.
Hayo mambo yapo yani. Kila kitu unachokiongea wewe kipo. Ila inatokana na mtu gani unayemfuata wewe.
Kwa upande wako yanaije kutokea?
Da, mimi nishatokea wasanii kibao tu, lakini siwezi nikawataja. So ni vitu ambavyo tu tunakomaa navyo vile vile. Ila sometimes ukifikiria mtu ameaso, unajua ukifikiria mtu kaaso kafikia alipofika sio kazi rahisi. Kwa hiyo hata kama akwambia bwana mimi natakiwa unifanyie hivi na hivi ndo tufanye kazi, huwezi kumbishia. Biashara ndo yake, ndo biashara yake ndo inamweka. Unajua muziki ajira ndo kazi yake. Umeona? Unakuta mtu ana show ana nini afu akikomba vile una nani au akikomba vile bwana, kama una uwezo utafanya naye, utaki acha. Ndio issue inapokuja hapo, kwa sababu wasanii hamna mtu asiyependa hela. Ya, hamna mtu asiyependa hela. Kwa hiyo issue inakuja hapo. Usema wengi wanaogopa ile nini, hamna. Kwa hiyo tufanyeni muziki. Ya.
Na kwa kumalizia labda game ya Bongo Flava kwa sasa hivi, najua hatuna platform ya kuuzia mziki wetu zaidi ya kutegemea YouTube kupata views na nini na kupata streams kutoka Audiomack, Boomplay, huko Deezer, Amazon. Kwa upande wako wewe BuseBoy, mziki wako sana sana wewe unauzia wapi ili iwe ni platform nyepesi sana kwa watu kukutafuta, kwa mashabiki ambao wanaoelewa mziki wako?
Da, ni kiufupi mimi ngoma zangu zinapatikana katika platform zote. Yaani kuanzia tuseme kuanzia YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, Tidal, iTunes, Shazam, Apple Music, Yaani kote napatikana, ukiingia Google ukisearch Buseboy fast tu unanipata. So ni search Buseboy utanipata. Yaani ngoma zangu mimi zinapatikana sehemu zote. Hamna sehemu utakakoingia ukamkosa Buseboy, kote unampata. Hivyo yani.
Na labda unawaambia nini mashabiki zako sasa kwa kumalizia haraka haraka?
Acha kuambia yani ni kwamba kikubwa wamsupport Buseboy, wasupporti mziki, wasupporti wasanii wapya, umeona? Kwa sababu unajua msanii mpya ina maana tayari anakuja na kitu kipya. Kuitwa mpya ina maana kwamba ana kitu kipya, haji na kile kitu kilichokuwepo. Ina maana anakuja kubadilisha ndani kwenye industry, anabadilisha game. Kwa hiyo wasupporti wasanii wapya, wamsupport Buseboy, wani follow Buseboy. Yeah, hivyo ni YouTube Buseboy Music, waingie wani follow, wa subscribe channel yangu, wani follow Insta Buseboy. Kote ni mimi kwenye mitandao yote napatikana. Yaani mimi ndio nimeingia kote. Hamna sehemu niliyoachia nafasi. Nakaba kote kote.
Umepiga kote.
Yaani nimekaba kona zote niko hapo. Ukimsearch Buseboy, yaani ukiingia huku kila kona ukifika unakutana na Buseboy kaa jini yani, huku Buseboy, huku Buseboy, yaani hivyo.
Na upande wangu wa kushoto bwana, uko na mshikaji sasa sijajua ni shabiki au ni mwanao, ni hustler kama yeye. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama harakati.
Unyama na show mwanangu.
Bwana, umeshika gitaa, ni artist?
Yeah.
Ni artist wa ngoma za aina gani bwana?
Ah, mimi naimba Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Nakimbizana na Buseboy.
No, kanipa na maana kanipa mzuka wa kuimba mimi mwenyewe, nilikuwepo siimbi, lakini baada ya kusikiliza vyuma vyake nikaamua na mimi mwenyewe niimbe.
Upo kwenye game labda kwa muda gani?
Sina muda mrefu.
Ina maana ndo tumeanza au si?
Ndio tumeanza.
Unachalaza gitaa.
Gitaa nimenunua kwa ajili ya mzuka ya ngoma ya mshikaji hapo.
Ah, kwa hiyo tuna support harakati au si?
Tuna support ya.
Ya bwana, TZA Bongo Tanzania ndo sehemu pekee ambapo vinapatikana vipaji vya kila aina, ingawa hapo wengi wanabeza harakati za Watanzania, au sio? Bwana, kikubwa ni kusubscribe, kugusa maandishi mekundu hapo chini, kisha nagonga alama ya kengele ili kuendelea kupata exclusive interviews za wasanii tofauti tofauti na watu mashuhuri. Hapo nazungumzia Chamber Entertainment, sports, udaku na nini, vyote vinapatikana hapa. Niko na Buseboy all the way kutoka Kigamboni, mara ambapo upepo unaanzia bwana. Hapa ndiko jikoni. Waswahili wanasema jikoni, au si?
Ya, Kigamboni is a dream, dream, dream. So Kigamboni ni sehemu ya bata. So wakija wataenjoy Kigamboni kutana na Buseboy. Tunaishi huko Kigamboni. So unajua Kigamboni kwanza nini? Kigamboni kwanza, Kigamboni ni sehemu fulani hivi ambayo imetulia.
Ndio.
Kuna upepo, ukishuka kidogo hapo beach. Yaani upepo mkali, upepo mwanana.
Ndio.
So ukija Kigamboni una enjoy na utakutana na Buseboy Kigamboni. Muda wote nipo Kigamboni ndo napotambia saizi. Umeona?
Yes bwana, hivyo ndio jinsi ambavyo sisi tuna sign out. Langu jina Jonas Jones JR, unaweza kunifollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Vile vile usisahau kutufollow YouTube Mo Platnumz. Ndio jinsi ambavyo sisi tunaishi kimtindo bwana. Tuna sign out Kinyamwezi ndani ya Kigamboni, mara ambapo upepo unafanyeje? Unaanzia, au sio?